Maji kuna mahali yanaanzia na kuna mahali yanaishia. Uchawi ukianzia kwa mzaliwa wa kwanza unaishia kwa mzaliwa wa mwisho. Watoto wa mwisho mpo? Unavyoona watoto wa mwisho ndivyo wazaliwa wa kwanza walivyo. Kama mzaliwa wa kwanza ni mlevi, wa mwisho atakuwa ni debe la ulevi. Sio debe, mtambo. Lile ni mashine la mbege, ndio mtoto wa mwisho, dokta lenyewe ndio linakoroga. Kama wa kwanza ni mchawi, wa mwisho ujue muda wowote mikoba itaanza kufanya kazi. Ukipiga mtoto wa mwisho, wa kwanza lazima atakutafuta. Atakuuliza ulienda wapi leo? Umeenda wapi? Umeenda wapi? Wewe mchukua mtoto wa kwanza, lipua mapepo hapo. Mtoto wa mwisho ukilipua mapepo, mtoto wa kwanza lazima atapiga simu tu. Wewe uko wapi? Mbona sisikii kelele? Uko wapi? Ulishachokoza vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Unaenda kutoka huko mchana leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Andika namba 2, kutokushughulikia lango la mzaliwa wa kwanza. Hilo lango huwa linajirudia tena. Au Kiswahili chepesi, usiposhughulikia matatizo ya mzaliwa wa kwanza au ukiyapuuzia matatizo ya mzaliwa wa kwanza, yataenda kujirudia tena kwa mtoto mwingine. Adam na Hawa walipuuzia. Kaini kamuua Habili, na Mungu kamchukua Kaini akamwambia Kaini, toka nenda kaishi kwenye mji mwingine. Soma na mimi Mwanzo 4:17, alafu nitamaliza hapo, tutaendelea siku ya Jumatano. Mwanzo 4:17.
Nitasoma.
Amen.
Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko.
Kaini akamjua mkewe, mkewe akapata mimba, akamzaa Enoko.
Akajenga mji, akauita Henoko kwa jina la mwanaye.
Akajenga mji, akauita Enoko kwa jina la mwanawe.
Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli,
Enoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli,
Mehuyaeli akamzaa Methushaeli,
Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki.
Methushaeli akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili Sila.
Lameki akajitwalia wake wawili, jina la kwanza ni Ada na jina la pili ni Sila.
Ada akamzaa Yabali,
Ada akamzaa Yabali,
huyo ndiye baba yao wakao katika hema ya kufuga wanyama.
huyo ndiye baba yao wakao katika hema kufuga wanyama.
Na jina la nduguye aliitwa Yubali,
Na jina la nduguye aliitwa Yabali,
huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi.
huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi.
Sila naye akamzaa Tubali Kaini,
Sila naye akamzaa Tubal Kaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na chuma.
mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma. Na umbo lake Tubali Kaini
Na umbo lake Tubali Kaini alikuwa Naama.
alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu,
Aha. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila,
enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha,
enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha,
kijana wa kunichubua.
kijana kwa kunichubua.
Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba,
Kama Kaini akilipa kisasi mara saba, hakika Lameki atalipiwa mara 77.
hakika Lameki atalipiwa mara saba na 77.
Aha.
Adamu akamjua mke wake tena.
Amen. Kaini aliondoka, Mungu alimwondoa akampeleka katika mji wa Nodi. Neno Mungu anasema ilikuwa mbele ya bustani ya Edeni, akaanza maisha. Kaini akapata mke akazaa watoto. Nitakuja kufundisha hawa watoto wote waliozaa walikuwa majini. Mwambie jirani yako majini. Kaini alioa, alimwoa nani? Wakati baba na mama walikuwa Adam na Hawa, ndio uzao wa kwanza ndani ya bustani ya Edeni. Nani alizaa watoto wa kumwoa Kaini? Halo? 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 Usiposimamia ndoa ya watoto wa kwanza ili wapate wake sahihi, ili wapate waume sahihi, utakutana na ukoo wa majini. Tafundisha siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha kizazi cha mapepo na majini na jinsi walivyozaliwa. Ndio maana unaona watu wengi wanaingia kwenye ndoa, ndoa hazikai kwa kuwa hazina misingi ya Mungu wala hazina macho ya Mungu. Kila mahali inabidi utafute, tafuta, tafuta. Mungu sasa hivi ashuki mwenyewe, unamtafuta utamuona. Haleluya. Ukitaka kuoa tafuta, tafute Mungu. Ukitaka kuolewa mtafute kwanza Mungu. Ukitaka kazi mtafute Mungu. Ukitaka jambo lote mtafute Mungu. Zaidi ya hayo utazaa na majini. Utazaa na majini. Lamek anazaliwa tayari, kinakuja kizazi cha tano. Lamek anamwambia mke wake Ada na Sila, na mimi nimeua kama nilivyomuua babangu alivyoua babu. Sema nimemuua mtu. Kaini, Lamek ameshika panga lina damu na anawaita wake zake, anaambia Ada na Sila, nami nimeua. Nimeua kijana alinijeruhi, mimi nikammaliza. Anasema kama Mungu alivyomwambia Kaini ya kwamba nitakulaani mara saba, mimi nitalaaniwa saba mara saba, yaani maana yake mara 77. Maana yake kuna watu 77 watakaouawa na ukoo wa Lameki. Maana yake kuna damu zitamwagwa ndani ya ukoo wa Kaini, kwa sababu Adam na Hawa hawakushughulikia damu ya Kaini. Kwa hiyo ule uzao kila unavyozaliwa kuna mtoto ananyanyuka naye anaua mtu mwingine. Wake zake wanamkuta mumeo ameshika panga ina damu, anarudi anaambia leteni maji ninawe, nimeroa damu. Mwambie mume wetu nini? Anasema nimeua, nimeua. Usijilaumu kwa nini nimeua, kwa sababu babu yangu naye ameua. Usiposhughulikia matatizo ya mzaliwa wa kwanza, hayo matatizo yatatesa familia yako. Ukiwa mtu wa kumpuuzia mzaliwa wa kwanza, unapuuzia matatizo yake, unaona anavyoachana achana kwenye ndoa, unaona anavyohangaika hangaika, unaona anavyokuwa na hasira hapati kazi, unaona anavyoteseka. Usiposimama nayo utawakuta mbele huko, utawakuta tena. Yana tabia ya kurudirudi. Kwa nini yanarudirudi? Kwa sababu Adam na Hawa wanaishi nje ya uwepo wa Mungu. Kila kitu kinapaswa kukifanyia kazi na kukifuatilia. Kuna mzaliwa wa kwanza, wazazi wanasema ameshindikana. Hajashindikana. Hakuna mwanadamu anayeshindikana hapa duniani. Wewe ndiwe umeshindwa, sio mwanadamu. Mwanadamu hashindikani hata kidogo, hata kidogo. Kama Mungu aliweza kumkamata shetani na kumfunga kuzimu, kuna mwanadamu gani anashindikana? Nani anashindikana?
Shindikana. Hakuna. Kuna Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kwa mwanadamu haiwezekani, kwa Mungu yote yanawezekana. Chukulia muda mrefu tatizo kulishughulikia, mwaka mzima unaliombea, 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 halitendeki. Sio kwamba litendeki, maana yake mnyororo wake ni mrefu, chanzo chake kiko mbali. Kadri unavyoomba maombi ndio yanazidi kwenda, yanaenda kilomita 1, kilomita 2, kilomita 3, kilomita 4, kilomita 5. Tatizo liko kilomita 1000, unavyoomba yanazidi kwenda, ukiacha yanarudi nyuma, ukiomba maombi yanatembea, yanaenda, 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 yanafika kilomita 1000, unakuta uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unakuta yamefika. Kizazi cha tano cha Kaini anaua. Lameki anasema bado vizazi 77 lazima viue. Sema kama Kaini aliambiwa mara saba, ninakupa adhabu mara saba, maana yake kuna vifo havikurekodiwa kwenye Biblia, vilitokea kabla ya Lameki. Lameki naye akasema Mungu atanilaani mara 77. Ndio maana namwona Musa naye anaua, kwa sababu babu yake Kaini aliua. Miaka ikapita, unamwona Musa anaua, anakimbia, hajui kwa nini ameua. Kumbe Lameki ametamka 7 mara 7, 77. Familia, mwambie jirani yako familia, familia, uzaliwa wa kwanza haukushughulikiwa, leo tunaenda kushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya.